Yesu, inua Baba, inua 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 Yesu. Vigelegele, vigelegele. Kwa mziki, cheza staili yako kwanza kidogo. Kila mmoja cheza staili yako. Cheza staili yako. Ale, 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 ale.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe tena. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakuja mbele zako sana majira kama haya. Tazama Baba, nimesimama mbele ya watumishi wako Yesu, nikienda kulingana na neno lako. Baba, nakuomba ukaweze kunitangulia nitakayonena hapa Baba, yasiyo ya kwangu bali yakaweze kutokana na kwako.
Yes.
Na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kujifundisha tu maandiko kidogo kutoka katika kitabu cha Mathayo mlango wa 25 mstari wa 31.
Kitabu ni Mathayo mlango wa 25 mstari wa 31 inasema, hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake.
Endelea.
32. Na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. 33. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto.
Basi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa maandiko yanatufundisha ya kwamba ile siku ambayo Yesu atakuja kutoka mbinguni, atakuja kuwachagua watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe.
Si eti watu wanajichagua sahi na kujisifu wao ni watumishi wa Mungu kuwa wamechaguliwa na Mungu. Hiyo siku ya mwisho ambapo mwana wa Adamu atashuka, ndio tutajua kweli hawa ni watu wa Mungu na hawa sio watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana maandiko yanasema ya kwamba
Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa
kushoto. Bwana Yesu asifiwe. Wale watumishi wake ambao watakuwa wanamtumikia kwa haki na kweli, ataweka katika
mkono wake wa kuume, na wale ambao wanajisifu hapa duniani kuwa eti sisi ni watumishi wa Mungu, tumepakwa mafuta na
Mungu, wanajisifu na kuongea mambo ambayo hata hayamo. Bwana Yesu asifiwe. Hao watatengwa kabisa.
Mstari wa 34. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njoni
mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme
mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Maana wao ni wale waliochaguliwa hata kabla wao wenyewe hawajajijua. Tumsifu Yesu.
Walichaguliwa tokea wakiwa wadogo, tokea hata wengine wakiwa tumboni. Bwana Yesu asifiwe. Tunamkuta yule mtumishi mmoja anaitwa nani vile, mwenye alichaguliwa na Mungu tokea akiwa tumboni mwa mama yake.
Bwana Yesu asifiwe. Hao ndo wale watumishi wa Mungu kweli kweli, sasa wanajikuta wao ndo wao na hata hamna lolote. Mstari wa 35. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha. Tumsifu Yesu.
Amina.
Maana Mungu anasema neno lake lilikuwa linafaa kupeanwa kwa wale ambao hawajalijua, na watumishi wake wale kweli wakalipeleka. Tumsifu Yesu.
Amen.
Tumsifu Yesu tena.
Amen.
Nalikuwa uchi mkanivisha, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama. Tumsifu Yesu.
Amen.
Walihubiri neno la Mungu, wakalitangaza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na wakalinena neno la Mungu kweli kweli. Tumsifu Yesu.
Amen.
Mimi sina mengi, nayo mbarikiwe.
Amen.
Pigia mtumishi wa Yesu makofi Bakiro, pigia makofi Bakiro. Pigia Yesu makofi.